Esanga tona emani amunjale beni.
Na unachoka.
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na ositutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Naam, ikiwa uko salama salimini popote ambako unaendelea kutufuatilia na kutazama, mpenzi mtazamaji wa channel ya JoFa Media, na kukaribisha kufuata matangazo yetu ya leo ambayo tunakutangazia toka mtandao wa YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Mimi ambaye nitakuletea matangazo hii ni Banza Alain Tarsis, kufuatana na mishati mwanzo hadi tamati. Tukianza habari zetu na habari toka Kivu Kaskazini ambako watu wengi wauawa huko mjini Goma kupitia maandamano ya Jumatano iliyoendeshwa na kundi moja ya zehebu inayojiita Wazalendo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatoa idadi ya watu 43 waliofariki. Kwingineko ni mashirika ya haki ya kiraia imetoa idadi ya watu 97 pamoja na majeruhi wengi. Maafa mengi yameshuhudiwa kwenye maandamano hayo. Mwandishi wetu Molelwa Mseke Dide ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusu habari hii.
Kwa mujibu wa habari zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ambazo bado kukanushwa na duru zote zile huru, imesemeka kuwa watu wengi waliuawa mjini Goma kupitia maandamano yaliyoandaliwa Jumatano ya tarehe Agosti 30 na kundi la watu wanaojiita kuwa dhehebu la kishirikina la Wazalendo ambao huitwa na serikali kuwa ni majambazi wanaotumwa na adui. Waandamanaji yao waliotoa sababu zao kutaka tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO waondoke toka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mashirika yote ya kimataifa bila kusahau vikosi vya kanda vinavyopatikana mjini Goma. Duru hizo hizo za mtandao za taja duru za mashirika ya kiraia pamoja na baraza la vijana mjini Goma kuorozesha takriban vifo vya watu 97 mkiwemo watoto wadogo walio na umri wa chini ya miaka 5 ya kuzaliwa. Pamoja na hayo, kuna zaidi ya watu 100 waliojeruhiwa. Miongoni mwa maafa yaliyoshuhudiwa, kanisa moja lilichomwa na vitu vya ndani kupelekwa mahali pasipojulikana, nalo kanisa hilo ndilo linalotajwa kuwa la wazalendo hao. Nyumba 8 vile vile ziliweza kuchomwa, kituo kimoja cha redio kuporwa na vitu vya ndani kuharibiwa, na kituo hicho tatajwa kuwa cha kanisa hilo. Pikipiki 8 zilichukuliwa na kupelekwa mahali pasipojulikana, duru hizo zasema. Kama vile tulivyotangaza kwenye taarifa zetu zilizopita, mmiliki wa kanisa hilo au dhehebu lenyewe aitwa Bisimwa Ephraim, ambaye kabla ya tukio hilo mara kwa mara alikuwa akitangaza kupitia vyombo vya habari mpango wao wa kuandamana.
Nimekwisha kukuambia kuhusu tarehe 30 mwezi huu wa 8, namna gani maandamano yetu itatembea ili kuwafukuza maadui wavamizi ambao wanaendelea kuingiza hitilafu katika maisha ya watu wetu waliotujia kwa jina la msaada, kwa jina la amani, lakini hakuna amani. Wamekuja kuikala hapa zaidi ya miaka 20 na zaidi ambao wanaikala hapa, lakini watu wanazidi kuteseka na kuuawa. Naomba ya kwamba maandamano ya tarehe hii 30 iwe maandamano yanayofuata utaratibu wa kiuzalendo kabisa wa kimesiani. Iwe maandamano ambayo haiko ya kuvunja vitu wala kupora mali wala ya kuuana wala kupigana. Iwe maandamano ambayo tunaita kila mara msafara huru takatifu wa kimesiani ama wa uzalendo. Na huu msafara huru unafanyika vizuri sana, unaenda kwa njia ya nyimbo, maombi na zabiu, lakini katika ukimya wote. Nadhani munaona kila pale ambapo wazalendo wa mesiani, wazalendo wote wamepita kufanya maandamano.
Hakuna hata kitu kimoja kuvunjika wala kupoteza chochote. Marche yetu lazima yaende na sauti ya no violence. Lazima usiangamize, usiue mtu, usipigane na mtu, lakini lengo ni kujua tu ya kwamba adui ni mmoja, adui yetu ni système impérial. Kitu kingine tunasema ya kwamba tunahitajika kwenda na mouvement messianique yetu ikuwe mouvement yenye iko non opposante, isikuwe mouvement ya upinzani kwa serikali zetu za Afrika. Mouvement yetu hailenge upinzani kwa serikali za Afrika, lakini ni mouvement ambayo inalenga kufikisha ujumbe wa kizalendo, ujumbe yani habari njema ya uzalendo, habari njema ya ufalme kwa viongozi wote wa serikali, kwa viongozi wote wa nchi, ili wapate kuishughulikia. Mouvement yetu hailenge mambo ya cheo ama pesa za rushwa ama misaada mbalimbali. Mouvement yetu ni mouvement yenye kujitegemea, kutegemea Mungu, kujitegemea na kutegemea mazingira na asili ambayo Mungu ameweza kutupatia. Ile ndio tunaita mouvement messianique, authentique, loyal, culturel, kwa ajili ya continuité ya harakati za Baba Lumumba ajili ya kuleta uhuru kamilifu wa nchi ya Kongo na Afrika. Pia tunaomba kwa viongozi wote wa serikali kuheshimu ile tunaita heshima ya Afrika, heshima ya asili ya Afrika, kuheshimu zile harakati za watoto wa Afrika ambao wamesimama, wasianze kuingiza wapolisi wa soda njiani kwa ajili ya kupiga masasi, lakini wapolisi hata wasoda wote wakiingia waingie kwa ajili ya ulinzi wa haki na salama, ili kulinda raia vizuri na mali yake na kuwalinda vizuri waandamanaji. Tendo la kuwapiga waandamanaji masasi iko provocation ya kupenda ya kwamba raia wapigane na serikali ya kwao, na hiki ni kitu kibaya kibaya kabisa, kwa sababu zamani zile ma mouvement opposante zilisababisha watu wengi kupoteza maisha, zikaongeza magenocide katika nchi mbalimbali za Afrika na hapa kwetu. Kwa tunahitaji kuwa mouvement yenye iko non opposante, lakini pia serikali, polisi, wanajeshi wakuu, viongozi wote waheshimishe mwenendo wetu, uhuru wetu wa Kongo na Afrika, ile dignité africaine iheshimike, sote tuwe pamoja kwa umoja. Pia nakumbusha watu ya kwamba kama mtu akikuja kukuvamia usipigane naye, mupe hata mikono, akipenda kufungia kufungia kubebe. Mungu atatushughulikia mukila ngazi zote za serikali hapa Kongo na Afrika. Muko watu wazalendo. Baada ya pale utawaona wanakuja kuintervenir juu yako. Malaika za Mungu wako upande wetu, nguvu ya Mungu iko upande wetu. Usipigane na mtu unapoandamana tarehe 30. Ukiona mtu anakuja kufunga, we polisi we nani, mupe mikono, na kama muko wangapi, mwende wote pamoja, tuone kama watapata magereza gani za kuwajaza watu wote wa Goma, watu wote wa Kongo, watu wote wa Bukavu ama wa Beni, wa Butembo ama wa Kisangani ama wa Ituri. Ya lazima ni kujua kwamba tumechoka mauaji, tumechoka ubakaji, tumechoka kutuia viongozi wetu wema chini ya utawala wa MONUSCO, chini ya utawala wa Umoja wa Mataifa. Tumechoka ile charte ya imperialisme yenye mpaka leo Marekani, Europe na Waarabu wanatumikisha ili kudestabilize Afrika, hususan pia na nchi ya Kongo. Na tunahitaji kuonesha mbele ya uso wa dunia ya kwamba tumeamuka na tunakataa uvamizi pande zote. Niko nakwambia ndugu yangu, hatuna Kongo ingine, hatuna Afrika ingine, sote ni Waafrika. Pia tuepuke vitendo vya ubaguzi. Usibague mtu kwa sababu ya kabila yake, ile inaweza tusababishia mauaji ama genocide. Unajua wa imperialisti wanatega mitego mingi. Usibague mtu kwa sababu ya ukabila, usibague mtu kwa sababu ya dini yake, usibague mtu kwa sababu ya chochote kile. Sote tuepuke ukabila, tuepuke ubaguzi na tuepuke rushwa, tuepuke wavamizi kutugonganisha na ndugu zetu. Tujue tu ya kwamba adui ni mmoja, ni system imperial, lazima zingolewe katika nchi yetu ya Kongo na katika bara lote la Afrika. Tuungane mkono sote kama mtu mmoja, tushikane mkono, twende mbele.
Najua Mungu ametuondoa katika kile kizazi cha wakoloni, kizazi cha wapumbavu kinachoamini matamshi ya wakoloni kuliko asili yao. Lazima tuamini asili yetu na twende mbele. Wahenga husema aliye mjinga wa asili ya mambo si mzao wa kibinadamu. Turudi kwenye misingi yetu, kwenye vyanzo vya mababu, na uzalendo utashinda, utashinda, utashinda. Ubarikiwe.
Lakini hata hivyo, tangazo lililotolewa na waziri wa habari pia msemaji wa serikali Patrick Muyaya zatoa idadi ya watu 43 waliouawa na apatao 56 kujeruhiwa pamoja na idadi ya watu 158 waliokamatwa na kuzuiliwa. Aidha, shirika la kimataifa linalotetea haki za binadamu Human Rights Watch pamoja na kundi la vuguvugu nchini la Lucha walaani vikali utumizi nguvu uliotumiwa na vyombo vya usalama, wakiomba serikali kuanzisha uchunguzi wa kina kwa ajili ya kuadhibu wahalifu. Mimi ni Mwolelwa Msekidide, The JoFa Media.
Na huko Rwanda, Jenerali James Kabarebe amestaafu rasmi. Huyo aliyekuwa mkuu wa jeshi la Rwanda pia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa utawala wa FDL inayofahamika kama miaka ya 1997 na hivi karibuni akiwa mshauri wa Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda. Amerejea tena. Mwandishi wetu Molelwa Msekedide anakuletea habari kamili.
Bila shaka habari hizo zinazomtaja rais wa Rwanda kuchukua uamuzi wa kustaafu kwa Jenerali James Kabarebe zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii mapema Ijumaa hii ya tarehe mosi Septemba mwaka wa 2023. Jenerali huyo jina lake lafahamika na wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya kuwa ni afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la Rwanda. Huyu alikuwa mkuu wa jeshi la Rwanda pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa miaka ya utawala wa AFDL miaka ya 1997 na hivi karibuni alikuwa ni mshauri wa rais wa Rwanda Paulo Kagame.
Na kwa kutamatisha habari zetu za leo, tamatishi na habari njema ambayo raia wa taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanayosafiri nchi ya Jomo Kenyatta, serikali ya Jamhuri ya Kenya imepiga marufuku ulipishaji wa visa kwa raia wa Kongomani wanaoingia nchini mwao tokana na kuingizwa kwa DRC kuwa mwanamemba wa Jumuiya ya Nchi ya Afrika Mashariki. Kuhusiana na habari hii na ukamilisho kamili, mwandishi yetu amerejea tena kwa mara moja ama nyingine kukuletea habari kamili. Molelwa Msekedide.
Kupitia kitangazo kilichosainiwa tarehe Agosti 25 mwaka huu wa 2023 kuhusu uhuru huo wa raia wa Kongomani kuingia nchini Kenya bila kulipa visa, kimedokeza kuwa serikali ya Kenya imeiondoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka kategoria ya pili hadi ya kwanza kwa kile walichokiita kuingizwa kwa Kongo kuwa mwanamemba wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki. Malipo ya visa yamepigwa marufuku kwa raia wa Kongomani wanaotembelea nchi ya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Bila shaka ikumbukwe kuwa kila Mkongomani aliyekuwa akiingia nchini Kenya, moja ya nchi za East Africa Community kando ya Rwanda na Burundi, alikuwa akilipa visa dola 50 sarafu za Marekani. Kwa sasa changamoto za baki kwenye nchi za Uganda na Tanzania na wengine, endapo uvumi ulioko pamoja na kibarua kinachosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ni ya kweli. Msekedide wa The JoFa Media.
Asante sana ripota wetu toka maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri aliye tutamatishia habari zetu tulizokuandalia leo kutoka ukuta wa The JoFa Media. Na kabla sijaachia kipaza sauti hapa studioni, naenda kukualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii, na ukijua tu ya kwamba aliyekusogezea matangazo hii jira ya saizi ni Banza Alain Taxis, nikikutakia siku njema na karibu tena kwa mara moja ama nyingine kwenye habari zetu zitakazofuata siku nyingine.